Leo bwana, tuko hapa na bidada hapa unayemuona mbele yako, huyu ndiye mke, ametuambia kwamba yeye ndiye mke wa bwana Ezra Biamungu aliyeanza naye maisha tokea wakiwa Kigoma, na sasa hivi amekuja Dar es Salaam. Ametaka tufanye naye interview, atuelezee kuhusiana na maisha yake na Ezra na wapi walipoishia na nini kinaendelea zaidi. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kupata full story kuhusiana na hiki kitu. Ezra ni yule kijana ambaye amekutana na bibie anaitwa Queen ambaye ni tajiri. Utajiri wa bibie Queen bwana ni wa Freemason. Sasa Ezra pia naye pia amekuwa tajiri kupitia mali za bibie huyo. Sasa mke wake ameona hizo video na ametuita hapa kwa ajili ya kufanya naye mahojiano kuhusiana na suala hilo, na ana mengi sana ya kuzungumza. Habari za saizi dada?
Nzuri.
Kwanza kabisa pole sana kwa yote yaliyokukuta.
Asanteni.
Naam, hebu tuelezee kwanza kabisa wewe unaitwa nani, una umri gani, umezaliwa wapi na vitu vingine.
Mimi naitwa Jennifer, nina umri wa miaka 25 na nimezaliwa Kigoma.
Umezaliwa. Sawa sawa. Jennifer, umekuja Dar es Salaam mwaka gani labda?
Sio miaka mingi sana kwa sababu ni mgeni mimi, nimetoka huko kwa ajili tu ya kuja kumtafuta mume wangu.
Okay, sawa sawa. Na mumeo ndo huyu Ezra ambaye tulikuwa tunamfuatilia maisha yake kila siku.
Ndio.
Hebu tuelezee kwanza kabisa labda wewe na Ezra mmeanza mahusiano wapi na kwa muda gani mpaka mkaja kutengana?
Ni muda mrefu toka tuko Kigoma na tumezaa watoto wawili. Kwa hiyo sisi ni wa muda mrefu sana.
Kwa hiyo mlifunga ndoa kabisa au ilikuwa tu ni uchumba, mapenzi na vitu vingine?
Tulifunga ndoa kabisa ya kanisani.
Na wazazi wanawafahamu?
Ndio wanatufahamu.
Na mlikuwa mnaishi pamoja labda?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay, sawa sawa. Hebu sasa tuelezee jinsi wewe na bwana Ezra mlitengana tengana vipi mpaka yakaja Dar es Salaam, yani ilikuwaje kuwaje mpaka kamwe aje Dar es Salaam na nyinyi awaacheni Kigoma?
Maisha ndio alimfanya yeye aende Dar es Salaam. Maisha yetu yalikuwa magumu mno. Yaani magumu kweli yani. Tunaamkia uji wa chumvi, tunashindia uji, tunashindia miogo. Kwa hiyo baada ya maisha kuwa magumu kivi, yani kuwa magumu sana yani. Ilimbidi aseme yeye aende Dar es Salaam kutafuta maisha. Na kweli alipata baraka za wazee, akaruhusiwa aende mjini Dar es, yani maana ni Dar es Salaam.
Na wewe alivyokuambia kwamba anataka kuja Dar es Salaam kutafuta maisha, wewe ulipokeaje?
Japo ni ngumu, ni Dar es Salaam ni mji ambao ni mkubwa, lakini tulimuomba Mungu amtangulize huko anakoenda na alolifata litimie.
Wakati yeye yuko Dar es Salaam na wewe uko Kigoma unalea watoto, alikuwa labda anakujali kwa kutumia hela za matumizi?
Hapana, nilikuwa nahangaika mimi na familia yangu na familia yake.
Aha, kwa hiyo familia yake ilikuwa pia inatoa mchango kwenye malezi ya watoto wenu.
Ndio
Kwa kila kitu alikuwa anatimiza.
alikuwa anatimiza, japo sio kivile, lakini kidogo tunamshukuru Mungu.
Mawasiliano ya wewe na Ezra baada ya yeye kuja Dar es Salaam yalikuwaje?
Mwanzoni alikuwa mazuri, akipata simu huko anatupigia, na sisi tukipata simu huku, maana tulikuwa hatuna hata simu, tunampigia hivyo hivyo, anatuambia mimi huku bado napambana, tunamwombea kwa Mungu aendelee kupambana na azidi kupambana, asivunjike moyo. Kwa hiyo yani mawasiliano yetu yalikuwa machache sana, naweza kwa mwezi akakupigia mara mbili au mara tatu hivyo yani.
Na kwa kipindi cha mwanzoni ndio umesema kwamba mawasiliano yalikuwa mazuri. Ni kipindi gani hasa ambapo mawasiliano yakawa kidogo tofauti, yakawa mabaya na mawasiliano kabisa?
Yani kama imeenda kama miaka kama mitatu hivi, yani mwaka kukatika kwanza, simu yake mara moja, mara oh niko bize, sijui niko bize kupambana, sijui niko bize kuhangaika. Basi kwa sababu tulijua mwenzetu ameenda kwa ajili ya kupambana, basi tukajua tu labda ni hali ya kidunia kupambana, kwa sababu hali ngumu kwenye maisha, ameenda mji ambao yeye sio wake. Kwa hiyo bado tulikuwa tunavuta subira, tunasema atapambana, atarudi, atapambana.
Kadri tunavyozidi kusubiria ndo miaka ilivyokuwa inazidi kukatika. Kwa hiyo uvumilivu ulitushinda, na baadaye tukamuona, tukaanza kusikia sasa Ezra amekuwa sijui tajiri hivyo, anafahamika kwenye mitandao hiyo, sijui kwenye maredio, sijui kwenye ma TV. Kwa hiyo tulipoanza kushtuka na kushangaa. Ingali mwenzetu alisema anakwenda kutafuta maisha na amepambana, ameyapata, amesahau familia yake huko kijijini.
Kabla ya Bwana Ezra kutajirika, kuna mambo mengi sana alikuwa anapitia, changamoto nyingi sana alikuwa anapitia. Kama kuna kipindi alichanganyikiwa, habari labda mlizipata labda na mlichukua maamuzi gani?
Kwa habari tulizipata, lakini tulimwambia basi arudi nyumbani, lakini alisema bado nahitaji kupambana, maana bora ya huku kuliko huko. Tukamwambia basi kama kuna uafadhali wa wewe kupambana, basi tusikuvunje moyo, tukuombe tu kwa Mungu endelee kupambana.
Sawa sawa. Na kwa upande wa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, hizi habari labda mlizipata wapi kwanza kabisa za kwamba Bwana Ezra amekuwa tajiri?
Kijiji ni kidogo, lakini mji wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Watu ambao watoto wanakuja wa huku, wazazi wao wako huku, watoto wa kule wanakuja wanatugia taarifa kwa tunamuona Ezra sehemu fulani. Nikasema hapana, huyo sio Ezra, labda mtakuwa mmemfananisha. Mtu wa kwanza anasema hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo. Siku hiyo tulikuwa tumekaa tukaenda sehemu kuangalia nanio, yani taarifa habari. Baada ya kuangalia taarifa habari ndio tunakuta sasa tajiri Ezra sijui apeleka sijui msaada wapi, ndio tulipoanza kushtuka, ndio tukaanza kushangaa kijijini kujua kama kumbe yeye ana maisha mazuri na ametelekeza familia yake.
Baada ya kugundua, maana baada ya kuona kwamba maisha yake yamebadilika na amekuwa mazuri kijijini huko mlipokuwepo na wazazi wake, wao wamelipokeaje hili swala la mtoto wao kuwa tajiri?
Kila mtu alishtuka na kila mtu anazidi kusikitika, maana hali kwetu ilikuwa mbaya, ametuacha na mpaka hivi sasa pia hali mbaya, kwa sababu sio makubaliano yetu tulivyokubaliana. Tulikubaliana akatafute ili arudi, lakini mpaka sasa amepata, lakini na hajarudi.
Na labda kipi ambacho hiki kikusukuma kutoka kijijini kuamua kuja huku kukutana naye, yani maana yake umesema kwamba madhumuni yako ni kukutana naye ili aweze kutimiza majukumu yake kama baba kwa watoto ambao mko nao. Yani imekuwaje kwaje mpaka ukaamua kuja huku? Ni kwamba ni wazazi wa Ezra walikwambia kwamba uje huku au ni wewe mwenyewe tu uliamua kwamba ni swala la sahihi kuja wewe huku?
Cha kwanza mimi ni mzazi na nina watoto na wanahitaji huduma ya baba na mama, na ndio maana mimi nipo ila baba hayupo. Cha pili ndio hicho, wazazi wake amenisukuma sana mimi kama mke kuja kumtafuta mume wangu. Na cha tatu tumesikia za utajiri wake ni wa utata. Yaani huyo mwanamke alikuwa naye wenye utajiri wa kisasa au FREEMASON. Kwa hiyo vyote vitatu vimenisukuma mimi kuja Dar.
Sasa hili swala la utajiri wa ambao ameupata yeye kupitia huyu dada, huyu Ezra amekuwa FREEMASON. Utajiri huu hapa nyinyi mnaufahamu fahamu vipi au nyinyi mmelipokeaje kwamba baada ya kusikia kwamba ni tajiri lakini utajiri wake umetokana na kwamba kujiunga na mambo ya FREEMASON kutokana na mwanamke ambaye anaishi naye? Mmelipokeaje nyinyi mkiwa kama ndugu watu wake wa karibu?
Tumelipokea vibaya sana. Tena vibaya mno, na inatuumiza sana kwa sababu haikuwa nia yetu hiyo kumwambia akafanye hivyo. Nia yetu tulihitaji apambane kwa uwezo wa Mungu. Basi ndo hivyo hivyo vitu vitatu vimenisukuma mimi kuja Dar, na huo utajiri wa huyo mwanamke umetushtua sana hapo kijijini kwetu. Haiwezekani utajiri huo wa kichawi. Kuna mawili, yaani kuna mengi huko Dar, aidha atolewe yeye kafara. Kuna mambo mengi sana kwenye uchawi. Tunasikia mambo mengi ya ajabu ajabu na mambo mengi sana ya kutisha. Na ingali sisi familia yake tunamuhitaji, yani tunamuhitaji huko Kigoma, tunamuhitaji sana.
Kwa jinsi wewe kwanza unavyomfahamu Ezra, unawafahamu mpaka wazazi wake, ni mtu ambaye amelelewa katika mazingira gani? Yani ni mambo amelelewa kidini au amelelewa tu ile kawaida, ni wazazi wake au familia yake haiko na mambo ya kidini sana?
Amekulia kwenye dini.
Amekulia kwenye dini, anamuogopa Mungu na yuko nyumbani kule Kigoma alikuwa ni mchapakazi mno. Saa 12 tumeelekea shamba, tumeelekea kwenda kulima. Kwa hiyo tunashangaa na inatushangaza. Yaani kusikia yani ameingia kwenye mambo hayo ya kishetani.
Sasa hapa kuna mambo mawili, ukiwa kama mzazi mwenzie, kuna mambo mawili. Moja ni kwamba amekuwa tajiri kupitia mambo hayo ya FREEMASON, na mbili ni kwamba amepata mwanamke ambaye ndo amemuunganisha huko. Umeona? Lipi hapa ambalo wewe linalokutia simanzi zaidi? Ni kwamba kutajirika kwa njia hiyo, au kwamba sasa hivi Ezra ana mwanamke mwingine na amesahau kabisa familia yake?
Riziki anatoa Mungu. Na kama anatoa Mungu, lakini sio kwa njia kama yeye alikuwa anaitaka. Sababu alisema anaenda kupambana yeye kama mwanaume, kupambana kwa roho moja na kwa nia moja, na ndio maana amemshirikisha Mungu. Lakini tunashangaa yeye kwenda kumshirikisha shetani. Hilo la mwanamke tutaweka mbali. Sisi tunataka ajali tu familia yake, lakini hili la kujiunga yeye kwenye FREEMASON tunataka ajitoe. Hayo maisha sio, wala hatuyahitaji sisi. Hatukumwambia sisi akafanye hivyo.
Ni kipi ambacho ungependa kitokee? Labda ungependa kwanza Ezra ajitoe huko alipojiunga, au ungependa achane na wewe mwanamke arudi awe na wewe muendelee kulea familia yenu?
Yote tunahitaji.
Sasa ukumbuke tu kwamba Ezra akiachana na yule mwanamke, yule mwanamke ndiye ambaye amemtajirisha. Akiachana naye anaweza kafilisika, afu maisha yakawa magumu kama hapo zamani.
Hatuna budi. Itabidi tu tukubaliane na hali halisi ya maisha yetu. Maana huwezi kuforce kitu ambacho sio chako. Hauwezi kupambania kitu ambacho sio chako. Kama haiwezekani basi tulimwambia arudi toka muda mrefu sana. Angerudi tu, lakini sio kujipeleka kwenye mambo ambayo ya ajabu, mambo ya kishirikina, mambo ya uchawi, mambo sijui ya nini. Yaani tunahitaji vyote. Achane na mwanamke, atoke huko na arudi nyumbani, yani aije kuijali familia yake.
Na mpaka sasa hivi labda watoto aliwaacha wakiwa na umri gani? Wamesema kwamba mna watoto wawili. Kipindi anawaacha walikuwa na umri gani na sasa hivi wana umri gani?
Mmoja alimwacha na miaka 4 na mmoja alikuwa amemwacha na mwaka na nusu. Wa miaka 4 saizi anakaribia kumaliza darasa la 7,
Muda sana.
na mwingine huyu sasa ndio yuko darasa la 4.
Naam. Na kwa hiki kitu ambacho kimetokea sasa hivi kwa Bwana Ezra, wewe ukiwa kama mkewe ukikutana naye utamwambia nini labda?
Na mambo mengi sana ya kumwambia. Yaani na mambo mengi sana ya kumwambia, lakini makuu yangu ni mawili tu. Aachane na wewe mwanamke na ajitoe huko aliko, kwa sababu maisha yake yatakuwa magumu zaidi, afadhali hata ya hapa. Maana naona sasa mjini pashamshinda. Turudi tu Kigoma.
Na kama akigoma, kwa sababu yeye tulishawahi kumwambiaga tokea kipindi kile anakutana na misukosuko, tulimshauri arudi nyumbani, lakini yeye alikataa kabisa kata kata. Na sasa hivi hapa maisha yake yameshakuwa mazuri. Je, kwa mfano akisema kwamba anataka atalea watoto, atakuwa anawatumia matumizi, yeye hawezi kurudi katika umaskini, labda ameshang'ang'ania kwenye hayo mambo ya kifrimason. Je, wewe uko tayari kulelewa na Ezra kipindi akiwa katika mambo hayo hayo ya kifrimason, akawa anatoa huduma kwako wewe na watoto wake, na akawa anaendelea na ule dada na maisha, au unaogopa kutumia fedha za FREEMASON?
Tunaogopa kutumia fedha za FREEMASON.
Nini labda?
Hatuwezi na hatutaki na wala hatujamtuma sisi akafanye hivyo. Sisi tumwambie akatafute hela kwa njia ya halali kabisa, ambayo ukimwomba Mungu anaweza kukupatia. Ile njia anayoitumia yeye sio sahihi. Yaani ile njia aliyopitia yeye ni shortcut. Ehe. Yaani maisha mafupi, yani amejirahisishia tu, amemkuta mwanamke hivyo, yani unajua kukurupuka sana. Amekurupuka Ezra. Lakini angetulia basi Mungu angemletea utajiri kuliko hata ambao alikuwa nao sasa hivi.
Sawa sawa. Naam. Je, plani zako ni zipi sasa, kwamba kwa sasa hivi hapa unachotaka sana sana ni kipi hasa, yani labda ili labda mtu tukusapoti vipi, labda unataka tukukutanishe naye au unatakaje labda?
Nataka mnikutanishe naye, maana na yangu mengi sana ya kumwambia.
Na nina mambo mengi sana ya kumwambia kuhusu familia yake. Mara babake anaumwa, mara mama yake anaumwa, mdogo wake yule wa mwisho amefariki. Yaani yeye maisha yake yamekuwa ni ya ajabu mno kwenye familia yake. Bila mimi basi ya familia yani inataabika mno. Mimi ndo wa kuinyanyua ile familia. Na yeye yuko mjini anakula maisha. Kweli?
Sasa labda nikuulize tu chapchapu, ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kama tunavyokumbuka na nyinyi labda kama mlipata nafasi ya kuangalia interview ambazo Ezra amekuwa akizifanya hapo mwanzoni kabisa, ni kwamba hajawahi kabisa kusema kwamba yeye ana mke, ana watoto na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kwa nini Ezra hakuamua kuweka wazi maisha yake halisi kwamba ana mke na watoto wawili nyumbani Kigoma?
Hatujui hata tusemeje. Kwa sababu watu wanajibadilisha mpaka majina wakija Dar. Tunashangaa tu kumuona jina lake hajalibadilisha. Ameamua kutumia tu jina ambalo ametoka nalo kijijini. Lakini kiukweli ana familia, ana mke ndo mimi, ana watoto wawili, ana baba, ana mama na ana wadogo zake na ana dada.
Ndio, I say kumbe.
Kwa hiyo ametumia tu uongo wa kujirahisishia tu kimaisha. Maana hata mwanamke alivyokutana naye nahisi alisema hivyo hivyo, sio kuambia tu vyombo vya habari. Anahisi alimwambia kama hana kabisa mke wala hana ndugu. Nahisi yani alijisema kabisa kama yeye ni yatima.
Ndio, I say. Sawa sawa. Naam, kwa hiki kitu ambacho umekiona, labda unahisi kwamba iwapo kama Ezra akiendelea na vitu ambavyo yuko navyo sasa hivi, yani kuendelea kutumia fedha ambazo za huyu mwanamke ambaye amemuunganisha na chama cha FREEMASON, unahisi nini kitamkuta huko mbeleni?
Hatumuombei mabaya, ila kiukweli tunampenda sana na tunamhitaji na tunampenda mno. Babake anampenda, mamake anampenda, na ndio maana nimekuja huku kuja kumwambia baba yake, mama yake, wanakijiji wamemwomba atoke huko, maana hali itazidi kuwa mbaya baadaye. Maana tunasikia tu mara FREEMASON ukinani unakuja kutoa kafara watoto wako, kafara mkeo, kafara mtu unayempenda. Kwa hiyo sasa tunaona hata sisi tutakuja kumalizwa mmoja baada ya mmoja, ili utajiri wake uendelee kuwa mkubwa. Mwisho wa siku sasa tutamkosa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunamuomba atoke kwenye hilo janga, yaani kwenye hayo matatizo tunamuomba ajitoe.
Naam. Je, wewe umejifunza nini kutokana na vitu ambavyo mumeo sasa hivi anapitia kwamba sasa hivi tunaona kwamba ametajirika ghafla kwenye vitu kama hivyo ambavyo amevitumia au mbinu ambazo amezitumia kutajirika. Wewe umejifunza nini hapo?
Nimejifunza vitu vingi sana, yaani nimejifunza vitu vingi mno kwa kupitia Ezra. Yaani kukurupuka, yaani tunawaambia watu msipende sana kukurupuka. Kukurupuka ni kubaya. Kama ungekaa chini ungetafakari uanze vipi. Kuna wafanyakazi wengi sana toka nimekuja hapa Dar, nimeona kuna wengine wanauza mitumba na wanaendesha maisha yao, kuna wengine wanauza samaki, kuna wengine wanafanya kazi wanafagia mabarabarani. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kupitia Ezra. Yaani sioni sababu ya kumfanya yeye awe vile yani. Yaani aingie kwenye mambo ya ushirikina ya ajabu kama yale.
Na kitu kingine ambacho nilichokuwa nataka niseme ni kwamba nataka nikuulize wewe unavyohisi labda. Kwa nini baada ya yeye kutajirika, labda watu wengi sana wanafanyaga hivyo kwamba wakishapatia maisha huwaga wanarudi kule walipotoka, yani kama hivi kusaidia wazazi na familia yake kwa ujumla, kama hivi ana watoto. Unahisi kwa nini hajafanya hivyo na amefanya vile kama amewasahau?
Kwanza alivyokuja Dar, kama ulivyoniambia mara kwanza, alisema hana wazazi na hana ndugu. Kwa hiyo sijajua yeye makubaliano na huyo mwanamke, kwa sababu kama alisema hana ndugu, kwa hiyo kumaanisha mwanamke atakuwa ndo ndugu yake. Yeah.
Na labda nataka niulize kitu kingine, ni kwamba kuhusiana na kama ulivyosema hivyo kwamba hana wazazi, amefanya hivyo kama ni kwa sababu labda ya huyo mwanamke.
Una ushauri gani labda kwa vijana wengine ambao wanapitia changamoto kama hizi katika maisha na wanaamua wachukue, kama ulivyosema, wanaamua wapite shortcut kufanikiwa katika maisha yao? Una ushauri upi labda?
Ushauri wangu kwa vijana wote ambao wanachipukia kimaisha au wanaanza kimaisha au washakuwa, yani washaanza maisha, tunawaomba sana, kaeni chini mtafakari, wapi mnaenda, nini mnawaza kwenye vichwa vyenu. Usikurupuke tu kusema ah, acha iwe hiyo, acha iwe, baadaye inakuja kuwa matatizo makubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu ulichokipanda ndio hicho unakuja kukivuna. Usifikiri labda utapanda mahindi utakuja kuvuna mchele, hapana. Umepanda mahindi na utavuna hayo hayo. Kwa hiyo naomba sana vijana, kabla ya kufanya maamuzi, wakae chini watafakari mara mbili mbili. Hichi kitu ninachoenda kufanya kwenye maisha yangu kinaweza kuniathiri vipi baadaye katika maisha yangu. Kwa hiyo tunaomba vijana, tunawaomba mno, maana kuna misemo vijana ndio nguvu ya taifa la kesho. Kwa hiyo tunawaomba kama wao wanafanya hivyo watu wazima kama Ezra, je, sasa watoto wetu sisi wanakuja kuona, wanakuja kusikia, watakuja kufanya nini? Watakuja kufanya zaidi ya yeye Ezra baadaye. Kwa hiyo vijana ni kioo.
Na umesema kwamba mamake mzazi Ezra anaumwa umwa na vitu vingine kama hivyo. Yeye akiwa kama mzazi, nahisi kwamba katika watu ambao wameguswa sana ni yeye pia. Yuko na hali gani kijijini ulivyomwacha?
Mara kwanza hali yake ilikuwa nzuri, ila baada ya kumpoteza mtoto wake alikuwa yani hayuko sawa sawa, anauguza mumewe, amepotezwa na mtoto wake, alafu anakuja tena kupata mshtuko mwingine wa kuja kuambua mwanaye yuko mjini ametajirika na amejihusisha kwenye masuala ya ushirikina mkubwa kama huo. Kwa hiyo yani moyo wake unamuuma na ana maradhi madogo madogo ambayo ya kumfanya kumdhoofisha, maana anakaa anawaza sana. Akutegemea Ezra mwanangu nimemlea kwenye malezi ya kidini, kwenye malezi ya Mungu, afu anakuja anafanya mambo ya ajabu kama haya. Kwa hiyo yani inatuuma mno, tunaumia sana.
Poleni sana ise. Naam. Naam, mtazamaji, kama ulivyoona na umesikia, huyu ndiye mke wa Bwana Ezra na ana amezaa naye watoto wawili tokea Kigoma kwa muda mrefu sana. Ezra alimwambia kwamba yeye anataka kuja mjini kutafuta maisha na walikubaliana hivyo, lakini baada ya Ezra kuja mjini kuteseka na nini, baadaye akaamua ajiingize katika kitu ambacho amejiingiza. Nadhani umeona kabisa, unaifahamu vizuri kabisa historia ya Ezra. So kwa huku alipofikia, kama familia wameamua wamtume mke wake aje huku mjini kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anaokoa maisha ya Ezra, anaweza ili arudi nyumbani kwa ajili ya kulea watoto wake na achane na mambo haya ambayo amejiingiza nayo, akihisi kabisa moja kwa moja ni tamaa na kutaka kupita shortcut katika swala zima la mafanikio. Sasa ukiwa kama mdau, unaweza ukatokea maoni yako, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kitu ambacho sisi tutakifanya, tutahakikisha kwamba bibie tunamkutanisha na Bwana Ezra mwenyewe pamoja na yule bidada ambaye amempa utajiri kwa ajili ya kuhakikisha tu mambo yanakuwa sawa na kila mtu anaridhika na hali.